E24 Online TV.
Popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum, ambaye nahakikisha kwamba nakuletea taarifa zote za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo unapaswa kuweza kuifahamu hapo ulipo kwa sasa hivi, mtazamaji wa Simba versus Yanga TV, ni kuhusiana na game ya jana ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 2-2 kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, magoli 2-2 pande zote mbili, Mbabe akikosekana. Sasa hapa stori kubwa ambayo tutakayoijadili hapa ni kuhusiana na goalkeeper wa klabu ya Young Africans Diarra, Djigui Diarra. Ni goalkeeper ambaye anazungumzwa sana kwa sasa hivi, ni goalkeeper ambaye kwa sasa hivi bado anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza ni nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba anakuwa na consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri, au ni kitu gani akifanye ili kusudi kuhakikisha kwamba anashindwa kuweza kuruhusu magoli ya ovyo ovyo ambayo kidogo anakuwa analeta wakati mgumu ama analeta ukakasi mkubwa sana kwa wapenda soka. Goli tunamjadili golikipa wa Yanga Djigui Diarra, ambapo jana aliweza kuruhusu magoli mawili. Ukitazama mazingira ambayo aliweza kufungwa Djigui Diarra ni mazingira ambayo ni magumu sana, hata ingekuwa pengine tuseme angekuwa golini Aboutwalib Mshery, pengine magoli kama yale yasingeonekana. Na ukiangalia staili ya mfungaji ni staili ile ile ya kwanza, goli likifungwa kwa free kick, goli la pili likifungwa kwa free kick. Maana ukitazama kwa namna jinsi ambavyo mazingira yaliyofungwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna uzembe fulani ambao unaendelea kuonekana hasa kwa golikipa Djigui Diarra. Ukiangalia tangu amecheza Young Africans kwenye game yao dhidi ya Coastal Union, hatujamwona Djigui Diarra golini. Maanake ukitazama game ile alidaka Aboutwalib Mshery, lakini game ya kwanza na Polisi Tanzania alidaka yeye Djigui Diarra. Maanake ukiangalia kidogo mechi ambazo amecheza kwa sasa hivi ni mechi ambazo ni tafu, lakini pia ni mechi ambazo zina ushindani mkubwa sana. Sasa mechi kuwa na ushindani mkubwa sana inaonyesha dhahiri kwamba Djigui Diarra anapata wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba ana clear makosa ambayo anakuwa anayaonyesha. Ukiangalia game ya Polisi Tanzania, mfungaji makosa yale yale ambayo amekuja kujionyesha kwenye game ya jana dhidi ya Azam FC. Ukitazama goli la pili kwa namna jinsi ambavyo alivyofungwa, unaona kwamba mchezaji ama goalkeeper Djigui Diarra alikuwa kwenye engo, alikuwa ameshapunguza goli. Ukitazama mpira ulitokea mkono wa kushoto, la winga kushoto, maana winga kulia, kumlazi winga kulia. Baada ya kutokea mpira kwenye winga kulia ukapigwa katikati, mfungaji akiwa katikati ya mabeki akaweza kuscore. Maana yake kwamba goalkeeper namna jinsi ya kujiposition inakuwa ni changamoto kubwa sana pindi ambapo klabu inakuwa inashambuliwa. Kwa hiyo Djigui Diarra ni nyakati ambazo kwa sasa hivi anazipitia ni nyakati ambazo ni ngumu sana. Ukiangalia hata Aishi Salum Manula alipitia nyakati kama hizi hizi ambazo anazipitia Djigui Diarra, kushindwa kuweza kusahihisha makosa ambayo anakuwa anayaonyesha. Kwa hiyo hata siku ya jana pia tunaona Djigui Diarra kwa kile ambacho alikionyesha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuwa ni kubwa sana hasa kwa Djigui Diarra kwa sasa hivi kuweza kuclear makosa. Sasa baada ya kufanya makosa ya hapa na pale kwenye game ya jana, goalkeeper Jeremia Kisubi, huyu ni goalkeeper aliyekuwa ni goalkeeper wa Simba. Jeremia Kisubi aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram akimshauri Djigui Diarra akiandika kwamba nilipokuona, namnukuu, nilipokuona katika ligi inayozidi kujiongezea umaarufu nilivutiwa nawe, maana wewe ni golikipa mwenye umbile dogo kama langu, ila kuna vitu wewe ulivijaza zaidi kutetea umbile lako na kuwa bora zaidi. Na ulipochukua tuzo ya golikipa bora msimu uliopita ulistahili kabisa. Akiandika hivyo Jeremia Kisubi. Ila nina jambo la kukushauri kwa sasa. Ana jambo la kumshauri kwa sasa. Hapa kwetu uvumilivu hakuna.
Na uvumilivu hakuna, na wajui vipindi vya mpito, na hawajui vipindi vya mpito kwa mchezaji. Hivyo kaka, nyuma yako kuna shida kubwa ambayo mimi na wewe hatuijui, ila shida ipo. Ni kuombe kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, omba kwanza hata wiki moja ya kwenda kujitafakari nyumbani. Huchezi vibaya, ila goli lako limekuwa jepesi na timu yako ina presha kubwa. Kama sio ushauri mzuri kwako, nisamehe pamoja na timu kwa ujumla, msiniwazie mabaya. Napenda kazi ya huyu mwamba, naumia. Kaandika hivyo Jeremia Kisubi. Huyu ni goalkeeper wa zamani wa Mtibwa, lakini pita ndani ya klabu ya Simba, akiandika kwa namna hiyo akimshauri Djigui Diarra. Ukiangalia, ukiona mchezaji kama Jeremia Kisubi, ukiangalia status yake ni kubwa sana. Jeremia Kisubi ana status kubwa sana, lakini pia ni goalkeeper ambaye mwenye umakini mkubwa sana, japo alijiunga na klabu ya Simba hakupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye first 11. Lakini ukitazama kwa hiki ambacho alichomshauri Djigui Diarra, maana yake kwamba anaona kabisa kuna makosa ambayo yanafanyika kwa Djigui Diarra, ni makosa ambayo yanamlazimu hata yeye goalkeeper kuweza kuyazungumza. Lakini pia inamlazimu hata yeye goalkeeper kumuona goalkeeper mwenzake kitu ambacho anakuwa na magoli ambayo anakuwa anafungwa si magoli ambayo anastahili yeye kufungwa. Kwa hiyo unapoona goalkeeper mwenzako anajaribu kutoa ushauri huu, maana yake kwamba inatakiwa ukae utafakari ni nini kifanyike ili kusudi kuwa na consistency nzuri, ama ni shida ni kitu gani ambacho kinamkosti kwake yeye kuweza kushindwa kuweza na umakini mkubwa kwenye lango lake. Kwa hiyo ukiona hivi ushauri wake, mimi naona ushauri wa Jeremia Kisubi ni ushauri mzuri sana. Je, unautekeleza vipi? Maanake ndo maana akampa na mfumo ama njia, akampa na mfumo ama njia ya kuweza kuifanya ili kuhakikisha kwamba unarudisha kujiamini golini, akimwambia kwamba omba hata ruhusa ya wiki moja uende nyumbani, maana ukakae na familia yako kidogo, utafakari ni shida ni nini, ni shida ni ipi ambayo naipitia au changamoto ni ipi ambayo naipitia. Maana tukiona mchezaji kama Jeremia Kisubi ametweet kwenye akaunti yake ya Instagram kuandika hivyo kumshauri goalkeeper mwenzake, maana yake kwamba inatakiwa hata wewe goalkeeper ujifikirie. Lakini pia tumeona goalkeeper mwenzake Jeremia Kisubi akiomba msamaha kwake mchezaji, lakini pia benchi la ufundi, maana unaweza kutoa ushauri wako kama ule, alafu benchi la ufundi likakuchukulia kama vile una jambo lako. Kwa hiyo nimependa sana Jeremia Kisubi kuona kwamba kumtolea uvivu kuweza kulizungumza hili kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo unapoona hivyo ya goalkeeper ya Djigui Diarra kwa sasa hivi ni muda wa kutafakari, kwa sababu Young Africans kwa sasa hivi inaelekea kwenye michuano mikubwa. Tarehe 10 wana game yao. Maana yake tarehe 10 game kubwa ambayo kila mtu atakuwa anaitazama, game ambayo kila mtu anakuwa anawaza, je, ni nani atafanikiwa kupata pointi 3 muhimu na nani ambaye hatofanikiwa kuweza kupata pointi 3. Maana yake kinachotazamwa kwenye ligi mabingwa barani Afrika ni point kwa sasa hivi. Kumlazi sio point, kufungwa. Utakapofungwa unatolewa, kwa sababu hii ni hatua ya awali. Ingekuwa hatua ya makundi ungeangalia pointi. Sasa hatua ya awali, unapofungwa game yako ya nyumbani, ugenini manake unakuwa na nafasi chache sana ya kuweza kufunga. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa muda huu alionao, leo hii ni tarehe 7. Maana yake kama tarehe 7 bado siku 3 kuelekea kwenye game ambayo ni tafu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hizi siku 3 manake wana saikolojia wakae na mchezaji ili kusudi kuweza kutoa ushauri wa hapa na pale. Kwanza kocha wa magolikipa atoe ushauri wa hapa na pale, hasa kwa mchezaji kama Diarra kuweza kuruhusu magoli ambayo hapaswi kuweza kuyaruhusu. Pengine tungeshuhudia kama magoli ambayo alifungwa golikipa wa Azam FC. Unaona kabisa yani ni magoli ambayo ya kiufundi, professional, yalipigwa vizuri sana. Kwa hiyo ukiona kama staili hiyo Ukilikompea na huyu, maana yake kwamba kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo saikolojia ya mchezaji ijengwe kwanza ili kuhakikisha kwamba Diarra anarudi kwenye ubora wake, lakini pia kutoa pressure ya game husika ili kusudi kuhakikisha anafanya vizuri golini. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kutazama taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Sa.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.